Mjini Baraka zisemazo kuwa kuzagaa kwa silaha zisizoorozeshwa ni sababu kubwa ya usalama mdogo mjini Baraka. Hilo ni kutokana na uchambuzi uliofanywa naye kiongozi wa vijana mjini Baraka wiki jana, Bwana Pasia Rafiki Abahenya. Pasia Rafiki yuko mbele ya microphone ya redio yako, tumsikilize.
Kujua sababu ni sababu kubwa ambayo sisi tumeidentifie ya cause. Donc cause ya hizo vitu ni proliferation ya maarmes, silaha zinazagaa kiholela, silaha ambazo haziko contrôlées. Hivi tuko tunashindwa kujua kama silaha hivi, tuko nasema ndani ya jiji la Baraka kuna qualité ine za silaha, na hizo silaha zinaéchapper même l'œil puissant ya nani ya iko hapa Baraka. Kuko silaha ya polisi iko hapa Baraka, lendo iko hapa Baraka, kuko silaha ya wabandia iko hapa Baraka. Na ile prolifération zile silaha zote kuzagaa ovyo ovyo bila kuwa contrôlée ndio sababu kubwa, na wengi wanaanza fanya ile sababu ya kufanya marèglement de compte. Hawampendi mtu fulani, anatumiwa kuwa mchawi, sijui kama alimkwaza, hakumlipa deni yake, sababu silaha ziko wingi nyingi, anaenda kamata silaha na kumpiga masasi na kuua.
Baraka bado umeanzishwa siku ya kwanza ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 mtihani wa taifa kwa wanafunzi wa somo la sita la msingi pote nchini DR Congo ndani ya jimbo la Kusini Kivu ya Kivu, ndani ya jimbo la kielimu Kivu ya Kusini ya pili. Mtihani huo umezinduliwa naye meya wa jiji la Baraka Bwana Jacques Mbochwa Hussein kwenye shule la msingi Mzinda ndani ya jiji la Baraka. Kwa ujumla ni wanafunzi 44,466 ndani yao wakiwemo mabinti 22,910 wanaoshiriki kwenye mtihani huo ambao unaendeshwa kwenye vituo 155 vya jimbo ya kielimu ya Kivu ya pili. Kwa mujibu wake meya wa jiji la Baraka Jacques Mbochwa Hussein anaeleza.
Wafinaliste tunasema hivi, nyinyi ni Kongo ya kesho, matumaini yao yote yako kwenu. Chukueni ujasiri wa kutumika vizuri na ipasavyo mtihani huu wa ENAFEP ili kila mmoja wenu awe amefaulu, wala msiogope au kutetemeka, kwani ni mtihani kama mwingine, ni mtihani kama vile interrogation ambazo mlikuwa mkifanya tangu somo la kwanza shule lenu la msingi. Swali za ENAFEP hazitoke pembeni wala kwenye shule la serikali la sekondari wala kwenye universite. Ni swali zilizotolewa ndani ya elimu au kuru mbalimbali ambazo mumemaliza programu zake siku chache zilizopita hapo nyuma. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kujaza identite zako zote au jina lako, kisha usome kwa kurudilia swali zote, kisha ujibie vizuri bila kuvutavuta, na mwishowe hakikisha umejibu swali zote kabla ya kurudisha au kuacha examen yako kwenye dawati, ina maana kwenye ba. Kwa hiyo fanyeni mitihani kwa busara, hekima na adabu, kwanza kwenu nyinyi wenyewe, kisha kwa wasimamizi au wasurveya wenu.
Kwa upande wa uongozi wa kielimu Fizi ya pili, Bwana Salehe Enondo, kiongozi wa uongozi huo, anaeleza.
Kuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya lancement officiel ya ENAFEP, examen national de fin d'études primaires.
Labda ni watoto takriban ngapi ambao wameenda kushiriki kwenye mtihani huu ndani ya jurisdiction yako?
Watoto wote kwa jumla ni 6,019. Tunachunga kwa watoto hao wakuwe wa intellectuel wa kesho ambao watatugomboa.
Kwa hiyo tunaomba antuka kila mtendaji mtoto ajikaze afanye examen mzuri, asichunge kusaidiwa kutoka nje. Wa surveillant wafanye kazi yao na ile tunaita patriotisme pour que watoto wafanye mitihani wapate kwa akili yao. Hiyo ni namna moja mzuri sana kwa kuwajenga. Wazazi wasitumainie mabaya, wajue kwamba walitupatia wale watoto ni sasa miaka 6 tunakuwa nao, tunawafunza na tunajua kama watatumika vizuri. Kumbe wazazi wachunge tu roho chini, watoto wao watatumika examen mzuri.
Radio Moja.
Tujielekeze huko Sebele na habari zisemazo kuwa zimeanzishwa kazi za pamoja kwa maarufu Salongo mwishoni mwa wiki jana ndani ya kijiji cha Sebele, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, zikiwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Bayoma Bushiri. Kwa mujibu wake kiongozi wa shirika la rahia la Wakongomani Sosiko RDC kwa kifupi katika Kifaransa, Bwana Mondolo Enyambwe Ngulumi ndani ya kijiji cha Sebele amepongeza kazi hizo ambazo zitasaidia kujenga na kuendeleza kijiji hicho. Mombolo Enyambwe Nyungumi, tumsikilize.
Sebele kumeanzishwa kazi za Salongo na tunashukuru kama sisi kitengo cha raia Susiko RDC tulifurahia kabisa na tunapendelea kabisa, kwa maana ni maendeleo ya kijiji chetu cha Sebele, tena italeta usafi ndani ya kijiji chetu. Ile kabisa tulisapoti kabisa, tunafurahia kabisa, kwa maana wakaaji wote walijitolea kwa kutumika kazi hiyo kwa pamoja.
Tukiwa bado tarafani Fizi, kiongozi wa tarafa la Fizi Bwana Sami Badibanga Kalonji ametoa wito kwa raia wa tarafa hilo kujenga na kuwekeza kipaumbele amani, ikiwa ni suluhu pekee ya maendeleo. Ujumbe huo wa amani ameutoa baada ya kikao cha usalama kilichofanyika wiki jana kwenye makao makuu ya tarafa hapo Fizi. Sami Badibanga Kalonji, tumsikilize na wito wake huo wa amani.
Ujumbe kwa wandugu zangu wa tarafani Fizi. Kamati ya usalama ndani ya tarafani Fizi kupitia kiongozi yake bwana administrator wa tarafa Sami Kalonji Badibanga. Natosha ujumbe kwa wandugu zangu wote wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi ya kwamba tarafani Fizi iliteseka sana tangia vita ya Mulele, vita ya Songa Mbele na mpaka leo mavikundi mbalimbali ya kigeni ni ya ndani ya Kongo inaendelea kutatisa na kuleta vuruko ndani ya tarafani yetu Fizi. Na ndio maana wakaji wa Fizi wote wa makabila zote ndani za Fizi, wakuwa Wanyamurenge, wakuwa Wabembe, wakuwe Wanyindu, wakuwe Wazoba, Wabuyu, Warega, wote wanakataa, wanasema sisi wakaji wa Fizi tunapenda amani, na amani ndio msingi ya maendeleo. Na ndio maana sisi tunasema ya kwamba hatupendi, hatupendi, hatupendi tena vita ndani ya tarafani yetu Fizi. Kwa makundi mbalimbali wenye kushika silaha, tunasema ya kwamba tarafani Fizi wakaji wote wanakataa, wanapenda amani. Hatutaki tena kusikia ya kwamba kuko fujo fase fulani ya wamajimaji wa ndani ya Kongo wanapigana. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Wakati wa Fizi wanakataa. Fizi ni tarafani ya amani, na sisi viongozi tunasema ya kwamba amani, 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 kwa sababu maendeleo haipendi vita, maendeleo ni amani.
Hata pia kiongozi huyo wa tarafa la Fizi ameomba kwa raia wa tarafa hilo kuendelea na kazi zao kama kawaida bila uoga wowote.
Ndugu zangu, nunisikie ya kwamba sisi Tarafani Fizi, amani, amani, amani. Naomba wandugu zangu wote wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi wa makabila zote, kila mtu afanye kazi yake kawaida, kila mtu afanye kazi yake kawaida, kwa sababu Fizi na amani, Fizi na amani. Mungu wa bababu yetu, Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki, amani iishi ndani, ibakie ndani ya mioyo yenu. Asante sana.
Tujielekeze huko Uvira na habari zisemazo kuwa mashirika za raia na uongozi wa wafanyabiashara nchini DR Congo tawi la Uvira feki kwa kifupi katika lugha la Kifaransa zimeanzisha hatua ya kuketi mbele ya ofisi ya kiserikali husika na ushuru DGI kwa kifupi katika kimombo kwa malengo ya kuomba kuondoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa idara hiyo. Hatua ambayo imeanza siku ya kwanza ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 pa Uvira. Ni Renga Donato Jean, kiongozi wa Feke mjini Uvira, akiwa njiani mwa simu ya redio yako, anaonyesha malengo ya hatua hiyo ya kuketi mbele ya ofisi hiyo.
Tuliomba wafanye formation tujue TVA wanani wanaweza kulipa na wanani ambao hawawezi, na kufanya catégorisation. Sasa wao walimixa tu na watu yote wakabaweka walipe TVA. Sasa kwa kuomba ile kujua macatégorisation na formation ikaleta mihali, ndio hawataki kuwafanya vile, ndio wakaanza kulipisha watu mahame, kitu ambacho tunaenda kukifanya. Naomba kwanza waondoke hao wa chef de centre waondoke kabisa, na wareceveur wake waende watume wengine.
Ina maana wakiendelea kukaa hapo hamtalipa impôt la taxe.
Hatuwezi tukalipe sababu tulianza kuwaomba, tuliingia kwa meya, tukaingia kwa procureur, ngazi zote ambazo ziko hapa ambazo zinahusika na usalama wa watu hawakuelewa shauri ambayo waliwapa. Bora wanaona watu wanalemelewa, maji ziko nyingi zinasumbua watu, hali ya maisha, mabarabara hamna, maisha ya watu iko na shida zaidi. Tunawaambia wajaribu kuangalia jinsi wanaweza kuwalesha kidogo, sababu TVA ni tax ambayo iko valeur ajoutée, ni kitu yenyewe naomba waiongeze, mfanyabiashara aiongezee bei ambayo iko nazo. Wao hawataki kuona kama maisha itakuwa magumu kwa watu.
Radio Moja.
Tukwende kuandaa kabisa mwisho wa taarifa yetu ya habari na habari za huko jimboni Kivu ya Kaskazini Butembo zisemazo kuwa kumeripotiwa na uvamizi wa nyumba yake mwandishi wa habari tena kiongozi wa Radio Kanale Kyakere Bwana Muhindo Kivu kwa Mokivis akitangaza toka mjini Butembo. Nao watu wenye kushikilia silaha usiku wa kuamkia siku ya Inga ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu tunao. Kwa mujibu wake John Kameta, kiongozi wa shirika la raia tawi la Bulengera, watu hao walikuwa wameshikilia silaha huku wamefanyikiwa kubeba kiwango kikubwa cha pesa za kikongomani hata pia na dola za Kimarekani. Ni ndani ya mtaa wa Kalengere, kata la Kimbulu, manispa ya Bulengera mjini Butembo. Na tubaki tu bado huko Butembo na habari zisemazo kuwa kumeripotiwa na kitendo cha kujinyonga ndani ya manispaa ya Bulengera mjini Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini usiku wa kuamkia siku ya Inga ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kijana mwenye umri wa miaka 32, baba wa familia. Kwa mujibu wake John Kameta, kiongozi wa shirika la rahia tawi la Bulengera, ni kwenye mtaa wa Kakohwa hata kata la Rugenda ambako tukio hilo limeshuhudiwa, huku akiomba wamchao Mungu kuomba ili vitendo hivyo visiweze kuripotiwa mara tena. John Kameta akizungumuza na redio yako, tumsikilize.
Kunako cellule Kako wa quartier Rwenda mkomine ya Bulengera kuliweza kuonekana mtu ambaye aliweza kujitundika, anakuwa manutentionnaire wa muassociation ya Seproben kunako parking ya Marera, anaitwa kwa jina ya Jacques, anakuwa na miaka 32. Aliweza kuonekana kunako kazi yake na kuliweza kufanyika meme accident, alikuwa parmi watu ambao walienda safanya usaidizi huko, na alipotoka alifika kunyumba aliweza kumuona, lakini ilipokuwa asubuhi ndipo watu waliweza kukonstatea kama huyo Jacques ameweza kujitundika. Ni jambo ambayo sisi kama shirika la raia kunako komine ya Bulengera tuna condamner, tuna déplorer na tunaita kwa hiyo occasion wakaaji wa commune kutokufanya hiyo jambo paske ni pratique ambayo ni ya mubaya na haisaidie hata kwa kitu. Na kwa hiyo tunaita wa pasteur waombaji waweze hata kujiimpliquer kusudi hiyo jambo ambayo imeweza kututatiza iweze vraiment kukemewa, na tunawaza kama sisi shirika la raia mwa hiyo semaine tutaweza kuikala na wale ambao ni waombaji waweze kusaidia tuweze kufanya planification pamoja ya kampeni ya sensibilisation kusudi hiyo jambo tuweze kuona namna gani kuicombattre, kuidécourager, bwana journaliste.